Wamefungua kurasa zote, ila hii hawajaigusa. Wamegugo yote, ila haya hawajagugo. Hii ni In the Diary kwenye Power Mix, The Diary kwenye Power Mix.
Mkubwa, heshima yako kwanza, shikamoo.
Maraba, safi kabisa.
Vipi hali? Siku hizi vijana wanavyokupa heshima yako unakuwa unaitikiaje? Yaani shikamoo inaachwa alafu unaambiwa mkubwa heshima yako.
Nasema poa tu.
Wewe ni moja kati ya wakubwa ambao wapo kwenye mziki. Umeanza kurap, umekuja kwenye DJ. Hapo kati sijajua kitu gani kilipita, lakini umekuja kwenye DJ. Hiyo ndio historia ambayo tunaijua. Unahisi hii kutoka kwenye rap, umeanzisha rap na wenzio. Hapa kati moment haijapea, hatujajua ipi ambayo iliyopita, ukawa DJ ya sasa hivi. Na kwenye DJ kitu ambacho kina njia baadaye labda tunaweza kukuona kwenye lile jumba pale Chukwani. Sasa tujaribu kuiweka sawa hii. Baada ya kurap kwa kipindi kirefu sana, miaka ambayo si hatujazaliwa, hapo kati nini tena kilipita mpaka ukaamua kuja kuwa DJ?
Unajua mimi kwa kipindi chote hicho hapo nilikuwa na rap, vile vile nilikuwa ni DJ.
Okay.
Kwa sababu hata naweza nikasema kwamba tumeshaandaa vitu vingi miaka ya nyuma hapo.
Ndio.
Wakati nikiwa napiga mziki vile vile naita vijana njooni tukaeni pamoja, open mic kama hivi, watu wanapiga ma freestyle na kadhalika.
Ndio. Bana, kwa ambaye unatusikiliza, tuko na DJ Cool Para, moja kati ya wakali wa muda wote, moja kati ya waanzilishi wa Tara Rap kutokea hapa visiwani Zanzibar. Nataka tuiongelee mziki wa hip hop kwa udogo zaidi, lakini kwa sababu muda umekwenda kwelikweli na shule ambazo unazifanya. Mlianzisha hip hop hapa Zanzibar.
Yeah.
Na kwa historia ya Afrika Mashariki inaonekana hii ndio sehemu ya kwanza ambayo imeanza hip hop. Sasa hivi unapata muda wa kusikiliza vijana wapya ambao wapo?
Yeah, napata muda nasikiliza vijana wapya. Ndio, wapo wanafanya vizuri, wapo ndio namna gani vipi?
Unaionaje maendeleo?
Maendeleo yameshuka kwa sasa. Unaona? Sababu sisi wakati tunaanza mziki huu wa kizazi kipya ambao tulikuwa tunaita kwa jina la Swahili Rap, kulikuwa hakuna radio station hata moja ambayo inapiga mziki ule pale.
Ndio.
Lakini watu walikuwa wanafanya vizuri, ushaona? Baadaye tumeweza kuandaa show au vipi? Ukiwa hakuna radio hata moja.
Ndio.
Lakini tulikuwa tunatumia posters tukubandika mabarabarani kwamba leo kutakuwa na hivi hivi hivi, mpaka mziki umeweza kusimama. Tumeweza kwenda kufanya mashow, international show za nje kwa kupitia majukwaa tu.
Ndio.
Wakati huo haipigwi nyimbo kwenye radio wala nini, lakini sasa hivi naona kuna radio karibia 20, lakini wasanii kwamba mziki uko hapa hapa tu, hautembei.
Tatizo liko wapi?
Tatizo nafikiria kwanza na production zenyewe. Production zenyewe inawezekana ikawa ni tatizo kubwa sana yani.
Okay.
Yeah. Ni tatizo kubwa sana production.
Okay.
Yeah, vile vile na jingine kwamba wasanii wenyewe kuto kufanya show. Ushaona? Ama kuto kujiwezesha, kwa sababu inatakiwa hata kama haupati fursa msanii ya kuweza kwenda kuperform sehemu, lakini unakuwa una uwezo bado wa kufanya vitu ambavyo vitaweza kukuongeza zaidi. Unaweza ukaandaa show mwenyewe, ushaona? Alafu baadaye show zile zile zikakuzalishia. Tuna matamasha hapa Zanzibar kama vile Sauti za Busara pamoja na Zif.
Ndio. Zif.
Ya, zile ndo sehemu za kuzitumia katika kufanyia sanaa yako, ambao wengi wao hawafanyi hivyo.
Wale ambao mlikuwa mnafanya game ya hip hop kipindi hicho, kuna asilimia wengine wamerudi wako nyumbani Zanzibar, wengine bado wako mbele kwa mbele.
Yeah.
Tunaongelea kina Salehe, Jabir na wengine, mambo kama hayo.
Ndio.
Nini wewe ulikiona utasema kwamba mimi siwezi kutoka ndani ya nchi yangu, nyinyi nendeni, mimi mtanikuta hapa tu hapa?
Unajua Ulaya iko hapa hapa, kujipanga tu.
Okay.
Ushaona? Unaweza ukaenda Ulaya lakini usifanikiwe, unaweza ukaenda Ulaya ukafanikiwa. Lakini kama mimi hapa nimeona Ulaya yangu iko hapa, na ndio maana hata nikienda narudi, sio?
Okay.
Yeah.
Ile yani go to return.
Yeah.
Sasa mwaka fulani hivi ulikuwa India, najua ile ilikuwa kwa matatizo.
Ndio.
Ulikaa zaidi ya miaka kadhaa kule, kama mwaka au miaka kadhaa, Miezi.
Ndio. Miezi. Yeah.
Taarifa zinakuja vibaya sasa.
Yeah.
Hiyo miezi ambayo uliokaa,
Ndio.
kidogo tu tutoke nje ya mziki tukae hapa. Kipindi kile unapata matatizo yale ya maradhi na mambo kama hayo, ulipoteza asilimia ngapi za ile sasa ulivyorudi kwamba watu watakuamini tena kurudi kwamba bana Cool Para ndo yule yule, kazi ndo hizi hizi achukue? Ilichukua muda gani mpaka ukarecover sasa ukakaa kwenye ile position yako?
Yeah, hapo sasa kwanza nitasema alhamdulillah kwa sababu wakati nilivyoumwa kuna watu walishukuru Mungu. Walifika kusema alhamdulillah, sasa hivi angalau tutapata kazi na sisi.
Ndio.
Wengine wamefika kusema ah, haponi tena yule. Hawakumweka Mungu kwamba ndo kila kitu.
Ndio.
Ushaona eh? Kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu amenijalia nimerudi, na baada ya kurudi nilikaa kwanza, nilipata tabu kidogo kwa sababu nilikuwa nimeshapotea karibia miezi 4 nimekaa India.
Ndio.
Baada ya kurudi India nimekaa ndani miezi 3, natakiwa nitoke mpaka ukumbini na kurudi ndani tu.
Ndio.
Baada ya hapo nimekaa tena miezi 6. Kwa jumla ya mwaka mzima sikuwa nikitoka nje.
Ndio, ndio.
Ushaona? Ambao nimeitumia kwa ajili ya matibabu tu. Baada ya hapo tena ndo nimeweza kuanza kutoka na kuanza kutengeneza afya yangu. Na namshukuru Mwenyezi Mungu afya imekaa vizuri.
Okay.
Ingawa niliwapoteza watu wangu wengi, marafiki nilipoteza mpaka wale ambao walikuwa wananitumia kwenye kazi.
Marafiki.
Sema kilichonijalia, namshukuru tena sana Mwenyezi Mungu kwamba niliweza kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kurejesha jina kama lilivyo hivi sasa.
Sawa. Pale Kariakoo nyumbani ulikuwa Raha Leo nyumbani ulikuwa una studio, sijui mpaka sasa hivi ipo vipi? Kipindi hicho tunakumbuka game ya Bongo hii kwa upande wa Melen ilikuwa kubwa sana, lakini watu kama kina Lamamba walikuwa hapo kwenye game na mambo kama hayo walikuwa wanakuja pale wanafanya kazi. Na kwa sasa hivi ukiangalia huu mzunguko wetu, generation ya kwetu sisi ni kitu kidumu, yani wale kwetu juu wao wako juu, lakini kipindi hicho walikuwa wanaweza kuwachukua wakaja hapo wakafanya kazi. Unahisi vijana nini tumepoteza mpaka nyinyi mkawa mnafanya, sisi sasa hivi hatufanyi?
Unajua tungo zinasaidia vile vile. Ukiangalia wasanii wa zamani wanavyorekodi, mtu anakaa karibia miezi 3 anatengeneza nyimbo moja tu. Na akimaliza kuitengeneza, kuandika kwanza. Anaandika, anafanya mazoezi, akimaliza ndo anakwenda studio. Lakini vijana siku hizi mtu anatoka anaenda zake studio, nyimbo ya beats inatengenezwa hapo hapo, nyimbo inaandikwa hapo hapo, kila kitu kifanywe hapo hapo, baadaye mtu arudi na kazi. Hivyo vitu ambavyo ndo vilivyofanya kwamba mziki kushuka. Sababu mwanzo ilikuwa watu ndio wanakuja huku tunafanya nao kazi, kazi na uko fresh, lakini baada ya hapo ndo mambo kama hayo hapo yani. Na hata production zenyewe pia zinachangia.
Okay.
Yeah.
Nimewashtukia ile ngoma ambayo ulikuwa unaimbia masuala ya drugs na mambo kama hayo.
Yeah.
Ilikuwa mwaka 90 ile?
Ile miaka ya 2002.
2002.
Yeah.
Kipindi hicho drugs ndo ilikuwa inapamba moto kwa mambo mengine na kama hayo.
Ndio.
Baada ya kutoa ile ngoma, ukakaa kwenye nafasi ambazo kwa sasa hivi unafanya kazi. Sasa hivi mapokeo ya vijana, yani mabadiliko ya vijana sasa. Yani kuongezeka kwa kundi kubwa sana la uhamasishaji kwamba mambo achaneni na mambo kama hayo. Unaona yakoje?
Haya mambo yapo, lakini sasa unakuja kukuta watu muziki wa sasa hivi ni biashara. Wengi wao wanaangalia biashara iko wapi. Na ndio maana unakuta nyimbo nyingi na kupenda usiniache, ushaona eh? Ndio vitu kama hivyo hapo. Sasa unakuja kukuta yale mambo ya msingi yote watu wameyatupilia mbalini na wanafanya mambo haya ya kibiashara zaidi. Yeah.
Sawa. Bana, dakika ni 52, inabidi tuende tu haraka haraka kwa sababu 10 kamili habari. Na tatu tuongelee situation ambayo ipo kwa sasa hivi nchini kwetu Tanzania pamoja na visiwani. Tusiingie sana deep, lakini tutaingia tu deep kidogo.
Upande mwingine wale watu pia ambao mlikuwa mkifanya hizi harakati sasa hivi, wengine wapo kwenye lile jumba pale Chukwani, wengine wapo kwenye lile jumba kubwa kule Dodoma.
Yeah.
Kwako wewe vipi?
Kwangu mimi nitaendelea kubakia mtaani tu. Yeah.
DJ kama DJ.
Kama DJ tu.
Lakini kwa uelewa wetu sisi watoto ambao mmetulea, mmetuzaa, tunaona kwamba mna uelewa mkubwa sana na mna vision kubwa sana kwenda kule mkatuwakilisha sisi sasa tukapata mambo yetu au tukapata zile njia za kupita.
Wapo watu ambao watakwenda kukuwakilisheni kule, lakini kwa upande wangu mimi hapa bado sijakuwa na mawazo hayo hapo ya kuweza kuingia mjengoni.
Ndio.
Yeah.
Harakati zako sasa na wanasiasa sasa hivi zikoje katika mzunguko wa kazi ule kwamba Cool Para seme labda Mheshimiwa X, Mheshimiwa X, Mheshimiwa X wanamjua wote hawa, wanataka kurotate na wewe kwenye magari pale ambapo kampeni zitafunguliwa. Hii inakuja kukujengea chuki kwamba kwa mtu mwingine kwa sababu hukwenda na labda kazi nyingine baadaye atakuja atakunyima, au inakuweka kwenye misingi gani?
Mimi kwanza najulikana kabisa ni muumini wa upande fulani, sijui kama ni utaje ama ni minye.
Utaje tu kwa sababu hata umeuvaa leo.
Mimi ni muumini wa Chama cha Mapinduzi, na popote pale nitakaposimama nitasimama na Chama cha Mapinduzi. Hata ukinikuta kwamba nitakwenda kufanya kazi za kichama, nitakwenda za Chama cha Mapinduzi. Ikibidi kufanya kazi za maharusi nitafanya kazi na harusi na mtu yoyote. Lakini kichama naangalia chama kwanza.
Okay.
Yeah.
Ulishawahi kupata kazi ya chama X ukakipotezea kwa sababu sio chama chako?
Ya, niliwaambia mimi sio mtu wenu, kwa hiyo siwezi kuja sehemu kama hiyo.
Okay.
Ndio.
Na kuhusu swala la dau vipi? Labda huku unaweza kuwekewa bana dau hili, huku ukawekewa huku, ukawekewa hili. Haijawahi siku moja ukawaza kwamba hey, bana hey, dau kubwa hili nimeliacha?
Dau kubwa tunaekewa madau makubwa. Kwa sababu gani?
Okay.
Uende, lakini sasa wewe mwenyewe unatakiwa ucheze na akili yako. Unapokwenda kwenye dau kubwa leo, kesho unakuja unaporomoka zaidi, si? Na mifano iwapo tunayo mingi kwamba watu wameshakwenda kwenye madau makubwa baadaye wameporomoka.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana Cool Para, mimi nataka kushukuru sana kwa kuja. Nilikuwa na maswali mengi sana ya kuuliza, mengi sana vya kuongea, lakini kutokana na muda pia na shughuli zako tabidi tutapanga hata siku nyingine najua, na nadhani mpaka upite huu wakati eh?
Inshallah. Yeah.
Sawa. Nataka nikupe nafasi ya kuongea kwa uchache tu ambayo uko nayo, nataka kuwakilisha kwa vijana, lakini mpaka kwa wale watu ambao wanatusikiliza kwa sasa.
Kwanza kabisa napenda kuambia kwamba endeleeni kuisikiliza Hits FM Radio kwa sababu ni radio pekee ambayo inarusha taarifa mbalimbali na habari mbalimbali ambazo mnazipata kupitia kwa wasanii pamoja na mambo yote ya kijamii. Yeah.
Tukutane tena kwenye Minus 10 panapo haina majaliwa insha Allah siku ya Jumatatu 10 kamili ni habari pia kutokea hapa.